Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki ya uhandisi kimeadhimisha miaka 50 ya ndaki hiyo ambayo iliadhimishwa mwaka 1973 kama kitivo cha uhandisi. Mpaka sasa ndaki imefanikiwa katika mambo mengi ikiwemo kufanya tafiti na bunifu mbalimbali ambazo zimeonyeshwa katika kongamano hilo la siku mbili. Mkuu wa chuo Dr. Jakaya Kikwete, ambaye aliwakilishwa na mwenyekiti wa bodi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Balozi Mwanaidi Sinare, amesema chuo kitaendelea kujiboresha katika mitaala yake ili kujibu maswali ya waajiri juu ya ubora wa elimu inayotolewa.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina jukumu kubwa la kuchukua katika kuhakikisha kuwa wahitimu wetu wanaendana na mabadiliko ya teknolojia na mwenendo wa soko. Nafahamu juhudi za wadau mbalimbali katika kushughulikia jambo hili. Juhudi hizo ni pamoja na idara mbalimbali za serikali kunufaika kupitia mradi wa elimu na ujuzi kwa ajira zenye tija ESBJ uliomalizika hivi karibuni, ambao ulifadhiliwa na mkopo kutoka Benki ya Dunia. Nitoe wito kwa chuo na ndaki kuendelea kuwa na uhusiano wa karibu na viwanda na soko kuliko kujifungia katika nadharia.
Makamu mkuu wa chuo Profesa William Mwanangisi amesema chuo kimeendelea kushirikiana na kutoa msaada kwa wajasiriamali na viwanda ili kukuza uchumi wa nchi.
Kwa miaka mingi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki ya uhandisi na teknolojia kimekuwa kikisaidia viwanda vidogo vidogo kupitia au kwa njia tofauti kama vile programu za watamizi na utoaji wa huduma za biashara na teknolojia. Na mnamo mwaka 2017 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia kilianzisha kituo cha ubunifu na ujasiriamali ili kutoa ujuzi wa ujasiriamali kwa vitendo. Pia vitengo vingine vya Chuo Kikuu vimeweka juhudi kuelekea kusaidia ajenda ya viwanda nchini Tanzania.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki ya uhandisi kimesema kimefanikiwa kuongeza idadi ya wanafunzi wa kike kutoka 0% hadi 25% ya wanafunzi wanaosoma masomo ya uhandisi chuoni hapo.
Tunadahili kila mwaka wanafunzi 700, lakini vile vile ilipoanza ndaki ilikuwa haiwezi kama FOE, kulikuwa hakuna msichana hata mmoja ambaye alikuwa anadahiliwa kwenye uhandisi, lakini sasa hivi tuna takriban 25% ya wasichana. Kwa hiyo bado tuna mengi ya kufanya kama taasisi ya elimu na yale malengo ya uanzishaji wa utoaji mafunzo ya uhandisi. Miaka 50 baadaye, miaka 50 inayokuja, lengo letu linabaki kuwa muhimu kama zamani, yani kufundisha wahandisi lakini na kufanya utafiti na kutoa huduma kwa jamii kama itakavyoweza.
Chuo kimetoa pongezi ya tuzo kwa baadhi ya wahandisi waliohitimu katika darasa la kwanza lililodahiliwa kusomea masomo ya uhandisi chuoni hapo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Agnes Hosea, Mlimani TV, elimu kwanza.